Katika mambo ambayo yaleta furaha ndani ya nyumba ni kule mwanamume kumsifu mke wake, bali wanawake waathirika sana na jambo la kuwasifu, mpaka wakati mwingine huenda akauliza uliza ili angalau asikie sifa. Ana waweza kuwa umeingia nyumbani umepika chakula kizuri, wewe una njaa, umeingia tu anza kula. Sasa huwa mara nyingi mtu hujisahau, hasemi chakula ni kizuri ama nini, wala waulizwa ukionaje chakula, basi ilikuwa ni kama kukwambia basi usifu, ukasema chakula ni kizuri. Na ndio utaona siri ya Mtume sallam kuwa alikuwa hatii aibu chakula. Miongoni mwa sababu, mwanzo ni neema ya Allah, si sawa kuitia dosari neema Allah aliyokupa. Kisha jambo lingine pia, yule mwenzako pale nyumbani amepata tabu, ametumia wakati wake, kuna moto pale, akapika, akakuandalia. Kisha kuna watu bwana wana tabia mbaya nzito, akija tu ndani ya nyumba akionja kule, sasa chakula gani kiwapika? Kumbe ajui mtu amepata, pengine anchomeka pale alipokuwa apika. Sasa hata kama hakikukupendezea, chukua mafunzo ya Mtume sallam, ma aaba Rasulullah sallam ta'aman qattu. Mtume sallam hajawahi kutia aibu chakula qattu.